Leo Kitunda Online TV tumetembelea maeneo ambayo ni adimu sana kwa wilaya ya Sikonge. Maeneo haya ni bwana Zahoro, ni Four Ways Garden.
Four Ways Garden.
Nafikiri hapa pana starehe mbalimbali, ni sehemu ambayo imetulia, iko vizuri.
Ni eneo ambalo tulivu ambapo kuna sehemu mbalimbali za kupumzika.
Iko vizuri. Ndio.
Hata kama ni sio siku za sikukuu, lakini unaweza ukapata mapumziko safi kwa watoto, unakuja nao wana relax, wanabembea, wanakunywa soda, vinywaji vile vyote ambavyo wanavihitaji, chakula, kuku, na kila namna ya chakula kipo hapa.
Tuliza mawazo. Sawa sawa. Sawa.
Vinywaji vyote viko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri.
Iko vizuri, ni kweli.
Mfano siku hizi za sikukuu, msimu wa sikukuu, ni sehemu ambapo mnatoka na familia yako, unakuja unapumzika hapa.
Ina imetulia. Unakuja una starehe vizuri.
Unaona?
Kweli nimeona kwa sababu kuna kila kitu hapa, paka mikorosho iko vizuri.
Mikorosho pale, ni misonge, sehemu unatulia
Na isitoshe kwamba misonge iko vizuri, lakini hata nafikiri hata nyama choma zinapatikana hapa.
bila shida.
Ziko vizuri.
Kuku, mbuzi,
Sawa kabisa.
nyama ya ng'ombe ya kubanika, ya kuchoma kwa mchuzi, na chakula kingine kipo.
Ndio. Sawa kabisa. Choma iko vizuri. Sawa kabisa. Lakini pia ni ukumbi mzuri sana wa
Kuku unakuta amerostiwa. Alafu hata wale kuku adimu unakuta kuku mzima ndani anaweka wali.
wale wa kienyeji tunaita. Wale wa muhayya wanasema wa muhayya ni kashamsi min qabdhi, au ile wali ile wa muhayya.
Yaani unapasua wali unamwagika. Naam, naam, naam. Mwayaka. Vyote vinapatikana hapa.
Ni kweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante mkurugenzi wa Four Ways Garden.
Kwa kabisa. Boys.
Karibuni sana.
Asante. Sisi ndio kuja kufurahishwa na mandhari ya eneo hili la Four Ways Garden. Na tunaelekea kwenye sikukuu. Sijui kutakuwa na nini hapa eneo hili, watu waweze kujua, wanahitaji kujua kuna nini katika msimu wa sikukuu ya Eid al-Fitr.
Okay.
Karibu.
Sawa, asante sana. Karibuni Four Ways Garden Sikonge. Hapa ni sehemu ya mapumziko ambapo tunapata vitu mbalimbali, maana tukapaita garden. Kwa hiyo tafsiri sio ya watu kulewa kufanya no, ni refreshment. Unaweza ukaja ukakaa kutuliza mawazo, ukapata maji, ukapata soda, siku ya siku unarudi ukiwa vizuri. Kwa hiyo kwa sikukuu ya kesho ambayo ni muhimu ya kiimani, tunategemea kuwa na vitu mbalimbali hapa. Kutakuwa na bembea za watoto kama umeona, lakini tuna kuku wanaochomwa na vyakula mbalimbali ambao mtu atakayo jisikia kula. Karibuni sana Four Ways Garden Sikonge.
Naam, leo Kitunda Online TV tulikuwa na mwenzangu Bwana Zahoro Magomba. Tumetembelea leo Four Ways Garden. Ni eneo adimu sana katika wilaya ya Sikonge. Karibuni sana Four Ways. Four Ways ni bab kubwa. Nyuma ya kamera yuko Joseph Mayuni kutoka Four Ways Sikonge.
Na Dr. Mayuni
Naitwa Karol Mbola Bakari mwenzangu.
Zahoro Mfaume Magomba CEO, karibuni tena.
Asante sana, chao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Kitunda Online TV.
Subscribe, like.
Asanteni sana.